Unayostahili. Nafasi ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa mahakama. Yako mengi sana ya kuzungumza naye, uwekezaji ambao umefanyika kwenye mahakama zetu hapa nchini Tanzania, kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania kijijini, kwenye kata yako, kwenye kitongoji chako unapata haki unayostahili. Tutazungumza hapa na mtendaji mkuu wa mahakama kuzungumza naye mambo mbalimbali. Karibu, nimefurahi kuwa na wewe.
Asante sana Kisa Daniel, karibuni sana East African Television.
Mambo mbalimbali. Karibu, nimefurahi kuwa na wewe.
Asante sana Kisa Daniel, karibuni sana East African Television.
Mambo mbalimbali. Karibu, nimefurahi kuwa naye mambo mbalimbali. Karibu, nimefurahi kuwa na wewe.
Asante sana Kisa Daniel, karibuni sana East African Television katika ya nchi. Na kama ulivyotangulia kusema, jengo hili kwa kweli ni kubwa. Tulipata bahati ya jengo kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 5 mwezi wa 4 2025.
Ndio.
Kwa hiyo ni fahari ya nchi, sio tu ya mahakama peke yake. Na kama mnavyokumbuka takwimu ni kwamba gharama za ujenzi wa jengo hili ni bilioni 129.7 fedha za Kitanzania, na sio mkopo, ni fedha za walipa kodi wa Tanzania.
29. Nyingi kabisa. Ni za kwetu.
Kwa hiyo ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Wizara ya Fedha kuwezesha jambo hili kufanyika, na pengine kwa faida ya watazamaji wa East African Television na hata wasikilizaji wa radio na Watanzania kwa ujumla, ndoto hizi zimeanza mwaka 2017.
Okay.
Kwa hiyo wapo viongozi mbalimbali waliopita, makatibu wakuu waliokuwepo Wizara ya Fedha, tukianzia na ndugu yetu Dr. James, akaja Emmanuel Tutuba ambaye sasa hivi ni gavana wa Benki Kuu, na sasa tunaye Daktari Natu Mwamba na mawaziri mbalimbali, na wamechangia na kushajiisha jambo hili kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana. Bunge limeidhinisha matumizi ya fedha. Mfuko wa mahakama vote namba 40 uko chini ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Oran Denza, na wamekuwa mstari wa mbele kutetea bajeti ya fungu 40 ili kazi iweze kufanyika. Lakini kisa nadhani mimi ni mtendaji mkuu wa mahakama, lakini haya yote kufanikiwa ni jitihada nyingi ambazo zimefanyika pia na watumishi wote zaidi ya 6,000 wa mahakama, bila kusahau kwamba wakati kazi inaanza sikuwepo.
Okay.
Aliyekuwepo mtendaji mkuu wa mahakama ni Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, ndiye alikuwa mtendaji mkuu wa kwanza wa mahakama mwaka 2012 mpaka 2019, na baadaye Mheshimiwa Mathias Kabunduguru 2019 hadi 2021, nilipoingia mimi 2021 tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo nataka tu nitoe hiyo picha kidogo ili Watanzania na vijana, kwa sababu nashukuru sana ninyi mnalenga pia kundi la vijana, na hilo sina lugha ya kutosha kuwapongeza kwa sababu hamjengi tu Tanzania leo, lakini Tanzania ya kesho na ya kesho kutwa.
Ndio. Wajue. Kabisa.
Kwa hiyo na vijana wajue kwamba mara zote katika maisha au katika utumishi wa umma na hata wa sekta binafsi ni kupokezana vijiti, na hutakumbukwa kwa cheo ulichokishika, utakumbukwa kwa mchango wako.
Kabisa.
Kwa hiyo leo ndugu yetu Balozi Mheshimiwa Hussein Athman Katanga, hatumkumbuki kwamba alikuwa mtendaji mkuu wa mahakama, hatukumbuki usomi wake, tunakumbuka zaidi mchango wake katika kufanya jengo hili pia lianze.
Ulifanya nini? Lifike.
Vivyo hivyo Mathias Kabunduguru, na mimi nimekuja kumalizia usimamizi na nafarijika kwamba walau na mimi nimeingia kwenye historia, ili hata vijana kama siku moja watakuja kupenda kutembelea jengo wakute nami niko kwenye historia.
Upo kwenye historia. Ndio. Kwambie tu hili jengo Afrika ni jengo la kwanza. Kwa hiyo ukienda kuzitafuta makao makuu za mahakama kwa Afrika ni la kwanza, duniani kote ni jengo la sita.
Sahihi.
Kwa hiyo tukizungumzia uwekezaji tunazungumza mambo hayo makubwa. Wewe pia unajiuliza kama mimi, uwekezaji kama huu pengine unatusaidia nini?
Kwanza nikushukuru sana Kisa, umeeleza hizo takwimu sahihi kwamba ni la kwanza Afrika.
Ni la sita duniani na ukijumlisha sakafu zake 9, jumla ni square mita 63,241. Kwa hiyo ni sawa na ekari 13 za shamba. Hiyo ndio lugha rahisi vijana wanaweza wakaelewa.
Ya mtu kuelewa.
Sasa uwekezaji kama huu unasaidia vitu vingi, lakini vitu vitatu vikubwa ni viseme. Moja, sisi katika mpango mkakati wetu wa mahakama tuna jambo linaitwa imani ya wateja, stakeholders trust.
Okay.
Na tunaamini unapokuwa na miundombinu mizuri kama hii pia inaongeza ile imani ya wateja. Unajua, kisa ni vyema kabisa Watanzania wajue kwamba hii ni mara ya kwanza toka dunia imeumbwa mahakama ya Tanzania kuwa na makao makuu yake, jengo la makao makuu yake kubwa la namna hii.
Makao makuu.
Kwa hiyo maana yake nini?
Yeah.
Ile imani pia kwa wateja inaongezeka, lakini vile vile inaongeza sana maboresho ya mazingira ya utendaji kazi. La mwisho sio kwa umuhimu ni kuruhusu uwekezaji wa miundombinu ya TEHAMA. Kama mnavyofahamu, kwa sasa mahakama ya Tanzania kwa nchini hapa ni kinara, tuko namba 1 katika matumizi ya TEHAMA.
Ya TEHAMA.
Jengo limeruhusu pia uwekezaji, na sio jengo, majengo. Kwa sababu pengine kisa ni vyema nika changanua swali lako zuri kwenye TEHAMA kwamba hili ni jengo la makao makuu ya mahakama, lakini yapo majengo mengine mengi yamejengwa na yanaendelea kujengwa.
Na tukae hapo vizuri hapo kwenye TEHAMA. Yes.
Kwa mfano hivi tunavyozungumza, vipo vituo 9 jumuishi vingine vinajengwa. Naposema vituo jumuishi tunaita kwa lugha ya kigeni IJC, Integrated Justice Center, ndio imezoeleka zaidi, na mojawapo yuko pale Temeke, ambayo baadaye ukipenda tuongelee, maana inagusa vijana pia na masuala ya ndoa na talaka.
Temeke, Dar es Salaam. Kabisa.
Lakini vituo 6 vilishazinduliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Na gharama yake ilikuwa bilioni 41.45. Sasa vipo vingine 9 vinajengwa na gharama yake ni bilioni 74.6.
Okay.
Narudia, bilioni 74.6.
Okay.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuchukua mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia, vikajengwa vile 6. Benki ya Dunia ikaguswa na jinsi ambavyo Tanzania, mahakama ya Tanzania imesimamia ule ujenzi wa awamu ya kwanza, wakakubali kuongeza awamu ya pili ya fedha. Tuna vituo 9 sasa ambavyo vinajengwa kote nchini na itawezesha karibu mikoa yote sasa kuwa na mahakama kuu kwa ajili ya kuwa na hivyo. Na vinavyojengwa sasa hivi kwa faida ya vijana na Tanzania kipo Lindi, Njombe, Songea, Songwe, Katavi pia tunajenga. Lakini pia Singida kinajengwa, Geita inajengwa na Simiyu inajengwa. Hivyo ni 8 upande wa Tanzania bara. Lakini fedha zile zinalipwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila Zanzibar. Kwa hiyo tumepeleka kituo kimoja pale Zanzibar, kata ya Mabaoni, na Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Mwinyi ameelekeza kijengwe Pemba, na tumepata kiwanja pale Pemba, kituo cha Mabaoni inajengwa pale, jengo inaitwa G+3, yani ghorofa moja na floor zingine 3.
Okay.
Gharama yake ni bilioni 9.82 na limeshafika zaidi ya 60%.
Okay.
Tunategemea kabla ya mwisho wa mwaka huu Disemba, jengo litakuwa limeisha.
Itakuwa limekamilika.
Maana yake nini? Ni kwamba uwekezaji huu, kurudi kwenye swali lako la msingi, uwekezaji huu nimeona nisishie jengo ile la peke yake, inaongeza tija katika utoaji wa huduma.
Ndio. Okay.
Ukisha kuwa na majengo mazuri ya kisasa, unaweza kuweka mifumo mizuri ya TEHAMA. Tunazungumzia kitu kinaitwa JSR, Judiciary Situation Room. Pale ni kwamba mifumo yote ya TEHAMA inakuwa imewekwa pamoja ya ngazi zote.
Mnasomana.
Sisi tuna ngazi 5. Mahakama ya mwanzo, na hii nataka vijana wasikilize vizuri maana hawajui hata hizi ngazi. Mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani.
Marufani.
Sasa kwenye ile situation room, hizi ngazi zote unaweza kuziona. Na tunaposema mahakama ya mwanzo tuna kata 3950 nchi hii. Mahakama ya mwanzo ni ngazi ya kata, lakini tumeshafanikiwa kuwa na mahakama 960.
Ina maana kata 960 zina mahakama.
Zina mahakama.
Wilaya nchi hii tunazo 139. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wameshatuwezesha mahakama za wilaya zimesha kuwepo kwenye wilaya 137. Bado wilaya mbili tu, Mkalama na Ikungi hapo Singida, nayo kabla ya Disemba tutakuwa tumaliza. Tuna mahakama hakimu mkazi ziko 30, mahakama kuu takriban 20, mahakama ya rufani moja. Sasa kwenye ile situation room TEHAMA inatusaidia kwamba zile mahakama zote nilizokutajia 960, 137, ukitaka kuangalia shauri gani linaendelea pale mahakama ya mwanzo Enaboishu Arusha, na hakimu aliyoko pale mfano tu ni Kisa Daniel.
Arusha.
Utajua ni Kisa Daniel na shauri namba ngapi, mtuhumiwa ni nani na kadhalika.
Okay.
Na ukitaka kuangalia tunaunganisha na video link, kwa hiyo unaweza ukaona pale nini ambacho kinaendelea. Hiyo ndio mahakama ya Tanzania. Na tunasema ile situation room au matumizi yetu ya TEHAMA, ile situation room ubora wake ni namba 2 duniani.
Duniani.
Yes, ya kwanza iko Kazakhstan, namba 2 duniani.
Okay.
Kwa hiyo Kisa, tunapozungumzia mambo tunatamani kizazi kielewe. Ninyi najua mna lengo la kugusa kundi la vijana, lakini tutambue hawa ndio viongozi wa kesho. Hawa hata wengine ni wa leo, wako viongozi wengi tu ambao wana miaka 30 na kitu, lakini hao ndio wazee wajao.
Wafanya maamuzi. Kabisa.
Sasa leo hawa wakifahamu kwamba tuna miundombinu kama hii mahakama, kwanza watatusaidia kusemea, pili wataamini kwamba mahakama tunayozungumzia sasa na miundombinu yake ni mahakama ambayo inatingisha dunia, kwamba dunia inatambua kwamba wakitoka Kazakhstan, judicial room nyingine iko Afrika.
Tunakuja hapa.
Lakini sio Afrika tu, Afrika Mashariki, sio Afrika Mashariki, Tanzania. Na ni Tanzania Dodoma, makao makuu ya nchi.
Dodoma. Tumezungumza mambo mengi sana, na kwa sababu tunawazungumza zaidi vijana, ziko changamoto mbalimbali vijana wanakutana nazo.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati nzuri mimi nazungumza zaidi na hao vijana, nakutana nao tu kwenye mazungumzo ya kawaida. Unakuta huyu ana mgogoro, ni kijana labda alioa na miaka 25, binti aliolewa na miaka 24, ana changamoto za ndoa, wana changamoto za mirathi, baba alifariki naye. Lakini wengi mitazamo yao kutazama upatikanaji wake wa haki, mnadhani wanaelewa vya kutosha?
Ndio. Nadhani Kisa, nashukuru kwa swali zuri, na unaongea na hao vijana na nami nawe bado ni kijana, kwa hiyo lugha yako na wao inakuwa rahisi zaidi, na uko sahihi kwamba kwa bahati mbaya nadhani, lakini naamini tunaweza tukaboresha, wengi wa vijana wamekuwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii,
Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
na wao nadhani wamebweteka kuamini kwamba kila kinachotoka kwenye mitandao ya kijamii ndicho sahihi, ambayo sio sahihi. Mitandao ya kijamii ni moja ya silaha kubwa inayoweza kutumika kuharibu fikra za vijana.
Kabisa.
Na mimi ningeomba nikumbushie kwamba kwa sasa tunazungumzia miundombinu ya aina tatu, na wengi wamezoea miundombinu inayoonekana, physical infrastructure, lakini sasa tunazungumzia pia miundombinu TEHAMA, ICT infrastructure. Ipo miundombinu namba 3 ambayo ni mpya kidogo, inaitwa miundombinu ya fikra, mindset infrastructure. Sasa maadui wengi wa nchi nyingi hasa zinazoendelea watajitahidi kuangamiza miundombinu ya kifikra, na ndipo sasa mitandao ya kijamii inapoweza kutumika vibaya na pengine kuharibu vijana wetu. Kwa hiyo bado kuna hiyo fikra hasi pengine kuhusu mifumo ya upatikanaji haki. Lakini la pili ambalo wengi hawajui, na mimi nadhani hata mimi nilikuwa sijui sana kabla ya kuja mahakama, wengi hawajui sayansi inayotumika kufanya kazi ndani ya mahakama. Kwa bahati mbaya. Bahati mbaya sana. Na ndio maana Kisa tunajitahidi sasa chini ya kitengo chetu cha habari kinachoongozwa na Bwana Chami kuelimisha umma kadri iwezekanavyo. Na ndio maana hata leo nimeona nisubiri, nisisafiri, niwepo niongee na wewe, hususan kwa kundi la vijana.
Asante sana.
Sayansi inayotumika mahakama sio ya kawaida, yani sio business as usual, kwamba Unajua mimi bana nimekukuta unakunywa maji, kwa hiyo umeiba maji yangu. Hapana, haiendi hivyo. Mahakama, na inaomba niongee kwa spidi ndogo watu waelewe vizuri. Mahakama inafanya maamuzi yake kwa kuzingatia ushahidi usiokuwa na shaka.
Kabisa.
Evidence beyond reasonable doubts, ndio maamuzi yanafanyika. Na sio kazi ya mahakama kuthibitisha kwamba huu ndio ushahidi, ila ni kazi ya mahakama kuthibitisha uhalali wa huo ushahidi. Sasa hapo watu ndipo wanapochanganya, wanadhani pengine kwa mfano umezungumzia kesi labda ya ndoa au kesi ya kubakwa na kadhalika. Sasa mahakama inaletewa ushahidi, haitafuti ushahidi. Naomba hiyo mnielewe. Kwa hiyo mahakama inaletewa ushahidi, inasema kinywaji alichonipa Kissa ni maji, kwenye chemistry ni H2O. Sasa ni lazima ithibitishwe kwamba haya ni maji na umekunywa yakachoma koo lako.
Ni maji. Okay.
Okay? Sasa ni vyema sasa mwingine anasema kinywaji alichonipa sio maji, ni sulfuric acid. H2OSO4 ndio formula ya sulfuric acid. Sasa mkemia mkuu wa serikali sasa hivi bwana Mheshimiwa Daktari Mafumiko atakwenda kupima kinywaji alichopewa anayelalamika. Itathibitika kumbe inaonekana kama maji lakini ni sulfuric acid.
Lakini si maji.
Mahakama itatumia ushahidi ule halali kwamba mtu huyu alimdanganya Kissa kwamba ni maji, kumbe ni sulfuric acid.
Lakini si maji.
Sasa hiyo watu kidogo wanadhani mahakama inatakiwa ithibitishe kwamba hii ni sulfuric acid. Sasa tulichokifanya ni nini?
Okay.
Tumeboresha sana mifumo kusemana na wadau wetu. Kwa sababu mifumo yetu ya TEHAMA kupitia Situation Room inaongea na mkemia mkuu wa serikali, inaongea na ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, BRELA, NIDA, mifumo hiyo.
Okay.
Kwa nini? Ili kushajiisha swala lako lile la awali kwamba huu uwekezaji unasaidia nini. Ukishaboresha mifumo hii kusemana kwenye mifumo ya TEHAMA, maana yake ni nini? Nimewapa mfano wa maji na sulfuric acid. Hakimu anapokaa pale anaendesha kesi na akataka kuthibitisha kwamba kimiminika hiki sio maji, ni sulfuric acid, hahitaji kumwandikia barua Daktari Mafumiko athibitishe. Wao kule wameshapelekewa sample, wameshapima. Huyu hakimu au judge ataingia kwenye mfumo wa mkemia mkuu wa serikali, sample number so and so inasomeka ni maji na sio sulfuric acid. Kwa hiyo wewe bana ulidanganya kwamba ni sulfuric acid, tumethibitisha ni maji. Sasa hiyo inaongeza kasi.
Okay.
Lakini faida hiyo kasi ni nini? Faida yake ni kwamba moja, hawa wadau ni wale wateja sasa watapata maamuzi ya mahakama mapema, hivyo wataweza kwenda kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hiyo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Na ilikuwa changamoto hiyo.
Leo tunaongelea huko nyuma muda ambao umepitishwa ili kesi isomeke kwamba ni ya mrundikano kwenye mahakama za mwanzo ni miezi 6, siku 180. Wastani sasa wa siku za shauri kukaa mahakama za mwanzo ni siku 37. Maana yake pale kutoka siku 180 kuna punguzo la siku takriban 143 zimepunguzwa pale. Sasa hizi siku maana yake mtu angeweza kusubiri kesi iamuliwe. Hizi siku anaenda kufanya mambo mengine kwa sababu tayari shauri limeshaamuliwa.
Limeisha.
Sasa haya yote ni matokeo ya uwekezaji uliofanywa na serikali katika majengo, katika magari, katika TEHAMA, katika rasilimali watu na vitu kama hivyo.
Kwa uchache hapo wakati tunazungumza hapo tunamalizia malizia kwenye digitali.
Ndio.
Mahakama inafanya kazi sasa hivi kidigitali kwa kiasi kikubwa pia. Tunaona shauri watu wanasomana na hivi. Imebadilisha nini tukijitathmini kwa kipindi hiki kifupi?
Imebadilisha vitu vingi. Kwanza ni mtizamo wa watumishi wa mahakama. Unajua kwa mfano sasa sisi tokea tarehe 1 Septemba 2021 tumeanza kutumia e-office, ofisi mtandao. Na maana ya kutumia e-office, Bajeti yangu sasa au bajeti yetu sasa ya makaratasi, shajara kwa Kiswahili kizuri, imeshuka kwa 65%.
Okay.
Hiyo ni wastani, lakini nchi nzima. Lakini tulikuwa kanda ya Sumbawanga hivi karibuni na jaji mfawidhi wa pale alituhabarisha kwamba shajara wao sasa imepungua kwa 95%. 95% ile budget. Kwa hiyo unaweza kuona inapunguza gharama kwa kiasi kubwa sana. Lakini pia matumizi hayo ya TEHAMA imesaidia kwa sababu, kwa mfano tu nikielea na e-office, sikumbuki ni lini nimekaimisha ofisi, kwa sababu popote ninapokuwa sasa naweza kushughulikia, napitisha majalada kama ni malipo, kila kitu.
Shughuli zinaenda.
Kwa hiyo vitu vinakwenda. Kwa hiyo nadhani niseme hivi, lakini la mwisho ni ufunguaji wa mashauri na uendeshaji wa mashauri. Tayari sasa tuna e-case management kisa, na hiyo ni electronic case management. Kwa hiyo sasa mtu kupitia simu yake ya kawaida hata ya tochi anafungua shauri lake akiwa shambani kwenye shamba la kahawa la mgomba, yuko machungani kule, kama ni Mmasai anachunga ng'ombe, anafungua shauri lake.
Okay.
Shauri likiahirishwa kutoka kwa hakimu mmoja kwenda mwingine, unalitoa ujumbe kwenye simu yako.
Unaona.
Imeondoa na wale vishoka waliokuwa nakula hela za wananchi na kuwanyanyasa kwamba bana, nipe hela nikakuulizia shauri lako, nipe hela nikakwambie nani anasimamia shauri lako. Kwa hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa, bila kusahau kwamba tayari mwaka huo 2021 tulikwenda Italy na kuongea na wenzetu wa kampuni ya Almawave na tukaingia nao mkataba, na mwaka 2023 tukaanza kutumia mfumo unaitwa TTS, Translation and Transcription Software. Hiyo ni ya kutafsiri na kunukuu, yani inafanya unukuzi na tafsiri. Maana yake sasa ni kwamba mahakimu na majaji wanaweza wakaongea bila kuandika, ule mfumo ukaja kubadilisha maneno haya nayoyaongea, kwa mfano kwenye maandishi.
Okay.
Okay? Hiyo ni inaitwa transcription. Lakini itamuuliza jaji, sasa hii unataka kwa Kiingereza au kwa Kiswahili? Unasema kwa Kiingereza. Unabonyeza button ina tafsiri. Kama mimi nilikuwa naongea kwa Kiswahili, inakutafsiria haya niliyoyaongea kwenye Kiingereza. Sasa unaweza ukaona kisa baadhi ya hukumu ni kurasa 200 mpaka 300.
Kabisa.
Huyu jaji angetumia muda gani kuandika, alafu amtafute stenographer akaanze kutafsiri au kuandika na kadhalika. Lakini sasa imekwenda mbali na imefanya mahakama kuwa ya tofauti sana duniani na imepunguza sana mrundikano wa kesi. Sasa hivi ndani ya bara la Afrika tunaongoza ni 3% mpaka 4%, ambayo kwa nchi zingine mrundikano wa kesi ni mpaka 50%. Mashauri sasa mahakamani, wale ambao ni makarani wa mahakama wapo ndio, lakini sasa hivi tumeanza kuwapa mafunzo mengine nao waende kidijitali, kwa sababu sio tena ule utaratibu wa kukaa kusubiri file umpangie jaji fulani.
Okay. Makablasha.
Mfumo unampangia jaji ambaye yuko free shauri, anaona tu huyu kwenye dari yuko free, anampangia hakimu. Kwa sasa ile kwamba karani ndiye akae kupanga haipo tena. Kwa hiyo nadhani inatusaidia sana, na naamini vijana wetu wakielewa hivi, hata wale ambao wanafikiria kwenda kusoma sheria na wakawa na shauku kuja kuajiriwa mahakamani, watambue wanakuja kwenye mahakama ya aina gani. Na kama ana ndoto ya kuwa jaji, basi aanze kujipanga kwamba anakuwa ni jaji wa kidijitali, kwa sababu na hata huku sasa majaji wetu, mahakimu, watumishi wote kwa kweli tumekuwa kidijitali, mpaka madereva.
Sasa tunazungumza na vijana.
Ndio.
Unafikiri ni nini kijana anatakiwa kufahamu, kijana wa Kitanzania kwenye mchakato wa utafutaji wa haki, hasa katika muhimili mahakama, anatakiwa kujua nini?
Nadhani asante sana Kisa. La kwanza, kijana atambue kwamba mlinzi wa kwanza wa haki yake ni yeye mwenyewe. Yes. Na mtafutaji wa haki yake ni yeye mwenyewe. Mahakama inafanya utaratibu wa kutafsiri sheria ili uweze kupata haki. Pili ni kuwa na subira. Mahakama tunahitaji utulivu. Utulivu mzuri, kwa sababu ni vyema vijana wakatambua kwamba mtu anapoleta shauri lake mahakamani kushtaki, yeye anayeshtaki ni mteja wetu na yule aliyeshtakiwa ni mteja wetu. Kila mmoja ana haki mpaka pale itakapothibitika pasipo shaka kwamba mkosaji ni nani.
Okay.
Na mtuhumiwa sio mkosaji. Na wewe unachokiona kwa macho kwamba ni kosa, sio lazima sheria ione hivyo. Kwa natamani vijana watulie, wasiwe na mhemko, kwa sababu ni hatari sana, na ni vyema wakatambua kwamba mahakama tumeweka milango mizuri ya mawasiliano pale ambapo anakuwa na jambo ambalo anadhani halijakaa vizuri, hata ndani ya mahakama, badala ya kupiga kelele kule na kufata maneno kwenye labda mitandao ya kijamii, tumeweka na namba tena ya bure kisa, na nihitaji hapa vijana wote wasikie, ni 0800 750 240.
Okay. Bure.
Narudia 0800 750 247. Hii ni namba ambayo kwa tafsiri nyepesi ni bure, lakini kwa hakika hakuna kitu cha bure, hapana, ila serikali inalipia hizo gharama kupitia mahakama.
Okay.
Hakuna kitu cha bure.
Ili nipate haki.
Ili upate haki uweze kuuliza jambo ambalo unatashwishwi nalo. Lakini pengine vijana wa siku hizi wako digital, wako busy, wanasema mimi nataka kutuma message tu WhatsApp. Ipo pia namba ya WhatsApp ya message ambayo ni 0752 500 400. 0752 500 400. Hii unaweza ukatuma message na ukatuma document yako, una jambo unataka kuuliza, vitu kama hivyo vinasaidia sana. La mwisho ambalo ningetamani vijana wetu wafahamu ni kwamba mahakama ni moja kati ya mihimili mitatu ya dola. Kwa hiyo tuna serikali ambaye mwenye nchi ndiye anaongoza, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Rais, lakini tuna bunge na tunga sheria, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, lakini tuna mahakama ni mhimili mwingine watatu. Sasa wafahamu kwamba mahakama ina mipaka yake. Hii mihimili huwa inashirikiana, lakini haitakiwi kuingiliana, lakini inashirikiana. Kwa hiyo tunaposema mgawanyo wa madaraka ni separation of power, lakini waambie vijana separation of power does not mean disconnection of power. Ni muhimu sababu wanadhani ni disconnection kwamba sasa sio maadui.
Sio maadui.
Kwa hiyo lakini kwa kweli kila mhimili unaheshimu. Mnamsikia Mheshimiwa Rais mara nyingi anasema hili jambo siwezi kuingilia.
Liko mahakamani.
Alisema, mimi nakumbuka sana. Nilimsikia alitoa kauli nzito akiwa na wale watu wa TCD, Tanzania Center for Democracy, kitu kama hicho. So, bwana Rais, tusaidie hii kesi itoke. Akasema hapana, hapana, hapana. Jamani, hilo liko, hiyo ni jambo jema.
Mahakamani.
Mheshimiwa Spika naye jambo likitoka sema hilo liko mahakamani. Lakini na sisi tunasema kwa mfano upelelezi haujakamilika, maana wanaofanya upelelezi ni ofisi ya mwendesha mashtaka kwa mfano. Polisi wana sehemu yao. Sasa ikishakamilika jambo linakuja mahakamani. Ni mara nyingi tu kisa nimeona vijana, watu hata wa Tanzania tu, hata watu wazima, polisi anashughulikia jambo, anasema mahakama mnanichelewesha. Hapana.
Tunaandika Facebook na Instagram.
Kuna hatuwezi kuingilia ikiwa kule. Wakimaliza kwanza tukiingilia watatushangaa hivi inakuwaje? Kwa nadhani hilo pia vijana waweze kufahamu, na mimi ningetamani vijana wa nchi hii watulie. Hii nchi ni nzuri. Tumetembea jamani, tumeona nchi zingine. Tusihemke tukaanza kuingilia mambo tu kwa mihemko. Hapana, yapo mambo ambayo ni ya kimahakama nayo yana utaratibu wake.
Lakini mifumo sasa ikoje? Mifumo yetu kwa kijana ambaye haelewi, mifumo yetu kwenye upatikanaji wa ni rafiki kiasi gani?
Nadhani tunachokifanya mahakama ni kupunguza urasimu. Na mimi pia niliwahi kuwa kijana. Kati ya vitu
Mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania. Tutakuja kuendelea nayo baada ya kupata news update. Endelea kutuandikia maoni yako pia. Nimewaona wengi kwelikweli mnaotuandikia maoni kupitia namba yetu ya 0683802966. Anasema naomba arudie namba kiongozi. Ya sawa. Kisa habari za asubuhi, binafsi namkubali sana Mheshimiwa Ole Gabriel. Nina ndugu yangu alikuwa na kesi ilianza mahakama ya mwanzo hadi mahakama kuu ndio iliyompa ushindi. Kesi hiyo iliendeshwa kwa miaka 11. Sasa kwa nini mtu ambaye ana ushahidi wa kutosha mpaka risiti za serikali, lakini angalia kesi ya mwezi mmoja? Ameandika hivyo. Haya, na wengine wengi ambao wanaomba kuuliza bei muhimu mara kwa mara. Nimekuja da Sawa, tutakuja kusoma pia ujumbe wako wengi ambao umetuandikia kupitia namba yetu hiyo hapo. Muda wa news update, tukirejea bado the interview inaendelea na mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha. East Africa Radio, together tunawakilisha. News Update.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Fastel John mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mbweni Teta kwa tuhuma za kumshambulia mwenzake Sabra Mohamed na kumsababishia kifo. Taarifa imetolewa na kamanda polisi kanda hiyo Jumanne Muliro, ambapo wamesema kuwa tukio hilo limetokea Juni 18 mwaka 2025 katika shule hiyo ya sekondari Mbweni Teta iliyopo Kawe Kinondoni. Aidha, Juni 18 jeshi hilo la polisi lilipokea taarifa kutoka maeneo ya Majohe Rada ambapo mwanafunzi aitwaye Sabitina Dafa mwenye umri wa miaka 17 Msambaa na mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Gunda iliyopo Korogwe akiwa likizo nyumbani kwao Majohe Rada alijinyonga kwa kutumia shuka aliyoifunga kwenye kenchi sebuleni kwao na aliacha ujumbe maandishi, na uchunguzi wa matukio hayo yote mawili bado unaendelea. Wasichana wenye nia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wameiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupunguza gharama ya kuchukua fomu ili wasichana wengi waweze kujitokeza kugombea kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu ujao baadaye nchini. Wakiongea na East Africa Radio, baadhi ya wasichana hao wanasema kuwa wengi wanatamani, lakini gharama za kuchukua fomu zimekuwa zikiwakwamisha ndoto yao.
Vitu ambavyo natamani waviboreshe kwenye mamlaka hasa zinazohusiana na kutoa fomu za kugombea, hasa kwa wasichana ambao bado tunaonekana ni vijana, tunawaomba wasiwe na vikwazo vya aina yoyote, kwa maana hata kama mimi nimeweza kugombea, nimeweza kujitolea, kiwepo kiasi ambacho mwanamke au mtoto wa kike anapojitolea kiweze kumsaidia yeye kugombea. Namaanisha nini? Kuna kiasi cha fedha ambacho kinawekwa kwa ajili ya kuchukulia ile fomu. Kuna wengine hawana uwezo wa kufikia kile kiasi, lakini wanatamani kufanya nini? Kugombea. Kingepunguzwa hicho kiasi au kingetolewa sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaingiza pesa kwenye vyama tofauti na hizo fomu. Ingewezekana wangetoa kabisa hicho kiasi ili kusudi wasichana wengi wajitokeze.
Na maafisa wawili wa polisi wanaodaiwa kumpiga risasi mwandamanaji Boniface Mwangi Kairuki wakati wa maandamano dhidi ya serikali jijini Nairobi wamefikishwa katika mahakama ya Mlimani, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukizidi kupamba moto. Maafisa hao waliotambuliwa kwa majina ya Cleans Baranza Masinde na Duncan Kiprono walifikishwa mbele ya hakimu Ben Mark Ekubi chini ya ombi tofauti na lililowasilishwa na mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA. Bodi ya uangalizi inajaribu kuwazuilia maafisa hao kwa siku 21 ili kuruhusu uchunguzi zaidi wa kimahakama ukamilike. Wawili hao sasa watazuiliwa kwa siku 15 ili kuruhusu utendaji wa IPOA na kukamilisha uchunguzi kuhusu suala hilo. Mwisho wa news updates, mimi naitwa Abel Kilumbu.
News Update. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
90.1 East Africa Radio Bukoba.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
Sisi ndo wenye timu. We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
East Africa Radio, DJs with the fire mix.
East Africa Radio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Sasa ikoje mifumo yetu kwa kijana ambaye haelewi mifumo yetu kwenye upatikanaji wa ni rafiki kiasi Kuzungusha zungusha.
Vijana wapeni ni urasimu. Anataka sasa, tukasema ngoja, kwa sababu vijana ni wa kidijiti, tuwafate huko huko kwenye digital world. Ndio maana tumesema sasa kama ni shauri utafungwa mahakamani. Ukitaka kuangalia mwenendo wa shauri utaangalia. Hata hukumu sasa hatutoi tena hard copy. Inapandishwa kwenye, tuna mfumo unaitwa Tanzli, na ile Tanzli ni ya dunia nzima, na kwa duniani katika mifumo kama hiyo ya kwetu, mfumo wetu wa Tanzania unafuatiliwa na asilimia 84.2 ya watazamaji. Sasa tumerahisisha kwa kuweka hiyo nakala za hukumu, ufunguaji wa shauri, taarifa. Sasa tumeenda mbali zaidi, hata watumishi ndani ya mahakama nao wana dawati lao la kidijiti. Ana jambo lake, ameandika barua yake, anataka afuatilie na kadhalika, inafanyika, inakwenda hivyo. Kwa hiyo mifumo ya mahakama imekuwa rafiki sana, lakini tumeweka pia kitu tunaita e-feedback, kwamba mrejesho wa kidijiti. Amekwenda mahakama kijana au Mtanzania, amehudumiwa na hakimu au karani au nani, hajaridhika. Tunayo mifumo ya mrejesho, mobile app, e-mrejesho. Anakuta pale kuna maswali kama 10 marahisi tu: umeenda mahakama gani, ni ngazi ipi, umehudumiwa na nani, changamoto ni ipi.
Okay.
Akibonyeza wasilisha, jaji mkuu anaiona, jaji kiongozi anaiona, msajili mkuu Mheshimiwa Eva Kiakinki anaiona, lakini vile vile mimi nitakuwa pia nimeshaiona. Kwa hiyo mambo hayo yamefanya utoaji wa huduma yetu iwe rafiki sana. Tanzania ni nchi au ndio ina mahakama ambayo imeshajiisha swala la IJC, Integrated Justice Center, kwamba unakuwa na mahakama zote tano, ngazi zote tano kwenye jengo moja. Okay? Ndio vile vituo 9 nilikuwa nakutajia.
9, yeah.
Sasa maana yake pale Pemba, kata ya Mabaoni kwa mfano, jengo likiisha lile, unakuwa na mahakama ya mwanzo katika jengo lile hilo, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, ya hakimu mkazi, mahakama kuu, mahakama ya rufani. Maana yake nini?
Kwa hiyo wakisema shauri hili haliwezekani hapa, unapanda hapa.
Naam. Yes, kwa mfano hichi kituo chetu cha Dodoma IJC ambaye jaji mfawidhi ni Mheshimiwa Daktari Juliana Masabo. Akienda kijana pale ana shauri lake au Mtanzania niseme hivyo, mahakama ya mwanzo hajaridhika. Mahakamani huku usiporidhika hupigani ngumi. Unakata rufaa.
Unapanda juu.
Sasa Akikata rufaa, maana mahakama ya mwanzo iko sakafu ya chini, ground floor. Akikata rufaa anapanda juu sakafu inayofuata, tena kuna lift kama hataki akipanda sakafu inayofuata yuko mahakama ya wilaya.
Juu. Yuko wilayani tayari.
Hajaridhika, haendi popote, anaenda sakafu inayofuata hakimu mkazi.
Napanda kwa mkazi.
Hajaridhika, sakafu inayofuata mahakama kuu.
Mahakama Kuu.
Hajaridhika, anakata rufaa. Kuna siku ambayo mahakama ya rufaa inakuwa na vikao.
Ndio.
Sasa hiyo yote ni kufanya huduma zetu ziwe rafiki. Mmeona mashauri yanayoendelea sasa hivi mahakamani, mengine tunaendeleza kwa video conference, na shauri mojawapo ilikuwepo ili la kisiasa ambalo limepita nafikiri tarehe 2 mwezi wa 6, na wapo watu ambao walitamani kuona dunia nzima
Kabisa. Watu walidhani haiwezekani.
imewezekana, na sasa wameogopa, hawaamini, wanasema hivi imefanyika na Watanzania. Lakini tunaangalia mbele kwamba pengine tusipoweza kwa sasa, lakini vijana wanaoendelea kuja wataboresha, tuje kuwa pia na mahakama ndani ya reli. Kwa hiyo tumesha design kwenye behewa liwepo, na Wizara ya Uchukuzi imesharidhia design hiyo.
Okay.
Sasa hiyo ni behewa, ni mahakama ndani ya behewa. Kwa hiyo mobile, tunasema judiciary in the railway, on the railway. Lakini pia tunatarajia huko mbele tuwe pia na mahakama juu ya maji, floating court. Kwa hiyo tunadhani hiyo pia itakuja kuwa ni jambo la maana kwamba unakuwa na mahakama ambayo ipo ndani ya maji, unakuwa na boti na kwenda unahudumia wavuvi huko na kadhalika.
Wavuvi, shughuli zinaisha huko huko.
Lakini mwisho tunategemea kuwa na flying court. Yes. Na katika kufanikisha hilo, wakati hili jengo linajengwa, linabuniwa na wenzetu wa Aquis Interior Design ndio waliotengeneza chini ya uongozi wao Architect Peter, ni kwamba kuna sehemu inaitwa helipad pale. Pale ni kwamba helikopta inaweza ikatua ikachukua waheshimiwa majaji wakaruka wakaenda kutoa huduma popote kule Nkasi, Kigoma, wapi.
Zinashuka.
Wanamaliza wanarudi, wanatua hapo, wanaingia maofisini, wanaendelea na shughuli zingine.
Wanarudi.
Hayo ndiyo maono tulionayo, na maana yake itakuwa ni inaitwa FFM strategy, yani floating flying mobile court strategy. Sasa ipo faida kubwa hapo iliyojificha. Ukiacha swala la utoaji haki kuwa rafiki, lakini kuna swala la kiuchumi hapo.
Okay.
Maana yake ni kwamba hawa wageni wote wanaokuja watapanda ndege, wanapanda SGR, watakula chakula, watanunua zawadi na kadhalika. Hizo fedha zinaingia kwenye uchumi wa Tanzania. Maana yake sasa tumeshaanzisha huduma hapa ya judiciary tourism, kwa sababu tusingependa mara zote tuseme tu tugaiwe fedha ya matumizi. Je, mchango wa kila sekta pia katika mapato unakuwaje? So pia tusipige kelele tu sana katika kugaiwa fedha kwa ajili ya matumizi. Hebu pia tunapenda pia tufikiri hivi, huyu mlipaji mkuu wa serikali, huyu waziri wa fedha tutamsaidiaje kwamba bana, sasa sisi tunakuletea haya mahela ili pia unapotugaia na sisi tunakuletea.
Tutampa nini na sisi? Mwanzo wakati tunazungumza tuligusa kuhusu vituo jumuishi Temeke na kwingineko, na huko iko migogoro mingi sana, migogoro ya ndoa, mirathi na hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwenye hili tukizungumza kwenye utatuzi, ofisi yako inasaidiaje kurahisisha sasa ili mashauri yasiende kurundikana, wako wengine wao wanaruka hadi hatua hajui akafunguliwe wapi, shauri hili liende wapi.
Ndio. Ndio.
Kwenye kutafuta sasa njia mbadala za utatuzi wa migogoro, ofisi yako inasaidiaje kwenye hili?
Watanzania wengi wanapata shida kwa kukosa taarifa.
Kabisa.
Na hata kwenye Korani na Biblia wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Sasa lipo tatizo kubwa hapo kwamba taarifa kutolewa ni jambo moja kisa, lakini huyu mlaji wa taarifa kuwa tayari kutafuta taarifa hizo. Sasa mahakama tumeweka taarifa nyingi kwenye tovuti yetu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio, kwenye television. Swali ni kwamba je, hawa vijana hawa Watanzania wanakuwa makini kiasi gani kufuatilia zile taarifa? Hilo ni moja. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu. Lakini la pili ambalo tunafanya kisa tumewekeza sana kwenye TEHAMA kwa kuamini kwamba vijana na kundi kubwa sana la Watanzania watapatikana zaidi kwenye mitandao, kwenye matumizi ya TEHAMA. Tunaamini kwamba hilo ni jambo la msingi sana. Lakini la tatu pia ni kuhakikisha kwamba tunapata mirejesho. Mtanzania, mwananchi amekwenda pale kituo cha kituo jumuishi Temeke au Dodoma au Arusha au Mwanza, viko sita tayari ambavyo vinarani vinafanya kazi, au mahakama yoyote, lakini hajaridhika, anatupa mrejesho. Anayesimamia uratibu wa kesi mashauri ni msajili mkuu wa mahakama, kwa sasa ni Mheshimiwa Eva Kiaki Nkia.
Okay.
Sasa mtendaji mkuu wa mahakama ana wajibu wa kumwezesha huyu msajili mkuu wa mahakama pale ambapo anahitaji kutoa labda elimu au kukutana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Na kwa hakika sisi tunafanya kwa kiwango kikubwa. Labda tu nilichoona ni kwamba bado tunahitaji elimu nzuri kama hii EATV mnayoitoa kuhakikisha kwamba hawa Watanzania wanatoa kipaumbele kusikiliza taarifa hizi. Mabadiliko ni makubwa sana Kisa, makubwa mno kutoka tulipotoka na mpaka sasa, mwamko ni mkubwa sana sana.
Kabisa. Hivi tumezungumza kuhusu ushirikiano na mambo mengine kama hayo kwa vyombo vya habari kwenye mtandao.
Ndio.
Ina umuhimu kiasi gani na yapi ambayo unataka kuyasisitiza kwenye ushirikiano vyombo vya habari kama East Africa TV na East Africa Radio?
Nianze na neno kubwa la pongezi. Nimeona uzalendo uliokithiri kubwa sana kwenye vyombo vya habari, na wapongeza mno, vya umma na vya binafsi.
Asante.
Unajua EATV sio chombo cha serikali, no, hii ni private. Lakini na natamani wasikilizaji na watazamaji wafahamu, huyu Kisa na kiongozi wake na wengine hawapo hapa Dodoma. Mmetoka Dar es Salaam, mnakuja kuongea na mtendaji mkuu wa mahakama aliyopo Dodoma kwa gharama zenu. Huu ni uzalendo uliopitiliza. Kwa hiyo lazima niwashukuru sana. Sasa manufaa yake makubwa, machache nitasema, yapo mengi lakini machache matatu. Moja, inatupunguzia gharama sana, kwa sababu unajua Kisa, Watanzania kila mmoja kwa kweli ana vionjo vyake kulingana na umri na hiyo unajua tena.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unapopata EATV, unapopata East African Radio, kuna wadau ambao wao ni yani DNA yao ni EATV. Kwa hiyo tukiwapata ninyi inapendeza kuliko kumwambia bwana hebu angalia TBC, bwana angalia EATV. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kubwa kwamba sasa tunapata ile catchment, ule wigo unakuwa ni mpana sana. Lakini vile vile inavyotoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali inazidi kupandisha ile imani ya wananchi.
Ya wananchi.
Unajua miaka ya nyuma Kisa, kulikuwa na fikra kwamba labda kuna taarifa tunafichwa fichwa. Sasa huu wazi kwamba vyombo vya habari vinakuja inakuwa ni jambo la maana. Lakini la mwisho ni kuamini pia kwamba mimi ninavyokumbuka kwa kweli vyombo vya habari ni mhimili fulani wanne usioonekana.
Kabisa.
Muhimu kupita maelezo. Kwa mfano leo tumezungumzia ule mfano mdogo wa maji na tindikali, sulfuric acid ni tindikali.
Maji.
Lakini kwa hakika na kuhakikishia maelfu ya Watanzania ambao watakuwa wameanza kuelewa kwamba ala, hivi kumbe mahakama haiishii, kwa Kiingereza tunasema sio intelligence, kwamba unadhani hivyo, ni evidence, ushahidi.
Ushahidi.
Kwa hiyo lazima uconvert ile intelligence iende kwenye evidence. Sasa maelfu ya Watanzania watakao wameona hiyo na kupata hiyo elimu ni wengi sana, lakini mimi nipo hapo ofisini, tukimaliza naendelea na kazi zangu zingine, lakini kupitia vyombo vya habari hilo jambo limekwenda na limesambaa kwenye nchi.
Na wameelewa.
Kwa hiyo wito wangu ni kuomba vyombo vya habari viendelee kuiga na mfano wa EATV. Unajua na mimi mnaambia mnakuja inaongeza na mimi imani yangu kwenu kuliko ni mpaka niwaandikie barua tunaomba mje.
Kabisa.
Yani hivi kwani EATV hawaoni serikali ilivyowekeza?
Inafaa.
Kwa hiyo mnapokuja hivi inatutia moyo, na hata serikali nawahakikishia wataguswa kwamba okay, kumbe hili tu lifanya katika mhimili wa mahakama Ni jambo jema kwa sababu hata wanahabari wanakwenda kuliona, hata watalii wa ndani na nje wanakwenda kuliona.
Wanakuja.
Sasa hawawezi kujua bila ushirikiano wa vyombo vya habari. Tunasema unaweza ukawa na jambo zuri, lakini ukiweka chini ya uvungu hakuna mtu anaona. Sasa ninyi ndio wa kuleta, inaonekana.
Kabisa.
Leo nchi itasikia kwamba okay, kumbe mahakama kuna jambo kama hili, wataona na ofisi ya mtendaji mkuu wa mahakama kama imekaaje, jengo litaonekana, ile helipad najua mtapiga picha itaonekana na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ina faida kubwa, na niombe sana sana vijana wetu wa Kitanzania wathamini uwekezaji huu ambao pia vyombo vya habari unafanya. Ninyi sasa specifically mmeamua kushika lile kundi la vijana. Wasidhani ni bure. Hapana, sio bure. Ipo gharama inayotumika kuwaelimisha wao. Na wale vijana sio watoto wa EATV, hapana. Wana maisha, lakini mnaamua kwamba ili msaidie nchi, mmetambua kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye kuwaelimisha vijana, sababu wa vijana ndio wazee wa kesho kutwa.
Kundi la vijana.
Na kwa kweli nadhani ukitengeneza vijana wazuri unakuwa na wazee makini huko mbele.
Kabisa. Sisi tumezungumza mambo mengi sana tukiwa tunatamatisha kabisa, tunafika mwisho. Mtendaji mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel, labda neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa East Africa TV, wasikilizaji wa East Africa Radio, vijana ambao wanatutazama, na leo tumezungumza sana kuhusu vijana ambao ndio watu wetu sisi, pale ndio kwao. Neno lako la mwisho kwao ni lipi?
Ningeomba Watanzania wathamini, waelewe na kuheshimu uwekezaji huu mkubwa sana ambao serikali umeufanya ndani ya mhimili wa mahakama chini ya kiongozi mahiri Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake ambao sasa kwa sisi kwa kweli tumeguswa sana na Wizara ya Fedha, maana ndio wanaoleta fedha na miradi hii mingi ambayo nimeielezea hatujawahi kukwama kwa kweli. Dada yetu Daktari Natu Mwamba amekuwa mstari wa mbele. Nikikwama mimi nawasiliana naye zaidi moja kwa moja. Tumekwama hiki, mkandarasi nini, wamekuwa wepesi, lakini wanakuwa wepesi hivyo kwa sababu mkuu wa nchi ameonyesha dhahiri shahiri umuhimu wa kuwekeza katika mhimili huu, na sisi tunaiahidi serikali, mimi kama mtendaji mkuu wa mahakama kwa niaba ya watumishi wa mahakama naahidi kabisa kwamba miundo mbinu hii itatunzwa na fedha pia za ukarabati, maintenance inaitwa, zipo zimewekwa kwenye bajeti ya mwaka 2025/26 kabisa. Katibu mkuu alitupatia hilo. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo ningeomba kwa wananchi. Ombi lingine kwa wananchi ni kwamba waamini kwamba mhimili wa mahakama umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Tuendane na kasi hiyo. Kisa inasikitisha kidogo kwamba bado kuna watu hawaamini kwamba anaweza kafungua shauri kwenye simu. Anasema mimi lazima nije mahakamani nimuone hakimu aandike kabisa shauri langu.
Aniandikie.
Watanzania tukubali, tumeshatoka huko. Hata baadhi ya mashauri yanapoendelea sasa, mahakimu hawashiki makaratasi, wako na iPad na laptop pale, anatengeneza proceedings. Kwa hiyo wasidhani labda kwamba mahakimu wako serious, lakini pia tuna TTS. Kwa hiyo sasa hakimu anaongea, ile artificial intelligence, akili unde kule nyuma ya pazia inaandika.
Inaandika.
Sasa tuelewe tu kwamba tumesha hama. Kwa vijana, ningeomba sana vijana wasibweteke na ujana, kwa sababu ujana unapita, lakini watambue pia kwamba ni umri wa kufanya mambo makubwa. Ukishachelewa kwenye ujana, kwenye uzee haiwezekani. Na sisi ambao tumeshavuka ule umri wa miaka 35 ya kuwa vijana, kuna mambo ambayo kwa hakika tuliweza kuyafanya tukiwa vijana, sasa hivi hatuwezi. Watumie hiyo fursa vizuri na watambue, natamani kama ile watalitambua, watambue kwamba wapo wadau wengi wakiwepo East African Television na wadau wengine ambao kwa kuwapenda ninyi vijana wanawekeza kwenu. Yaani hawa watu wanavyoona mnahangaika na vijana, sio watoto wenu, lakini ni uzalendo wenu na kuiunga pia serikali mkono. Ni vizuri na hawa vijana watambue. Na vijana, ikiwezekana, ninyi viongozi wa vijana mjenge utamaduni wa kuwashukuru na hawa wadau ambao wanawekeza bila kuwa shangazi zenu au wajomba zenu, ni kwa vile ni Watanzania halisi, basi wanawekeza katika vijana. La mwisho, watambue pia kwamba Uchumi wa nchi unawategemea. Hakuna nchi nyingine duniani ambayo itaitwa nyumbani kwenu vijana au nyumbani kwenu wa Tanzania isipokuwa Tanzania. Na kwa hakika bila kuijenga nchi yetu hakuna mjomba ambaye atakuja kutujengea. Na hata ukienda kule nje na ukawa na maisha mazuri kiasi gani, kwa vyovyote vile bado wewe kule utaonekana mgeni. Nyumbani ni Tanzania. Na sisi tuendelee kuahidi mahakama, tutaendelea kuwaelimisha vijana wetu na kuendelea kutoa haki kwa uweledi na uadilifu wa hali ya juu sana kwa kutumia zaidi miundombinu ya TEHAMA.
Bila shaka maswali yote ambayo ulikuwa nao ulikuwa ukiuliza kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa mengine ukijiuliza mwenyewe kichwani mwako, basi umepata majawabu yake. Na mimi naitwa Kisa Daniel, wito wangu wa mahakama nimeuitika na naamini nimefanya kwa ufanisi kazi ambayo mlinituma. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni Privasus Albert. Kwaheri.
Interview. Haya, asante Kisa Daniel na mahojiano hayo na Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania. Tukirudi itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi, endelea kubakia na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
101.4 East Africa Radio, Singida, Singida.
Together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa
All the way from Nairobi is Ben Soul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Chiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bele mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East Africa
Radio. Mama umenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala.